Hali gani mwanamichezo, leo ni siku nyingine tena tunakuja kuzungumza na Lubega. Kubwa zaidi ni game ya jana, Yanga dhidi ya APR. Young Africans ameondoshwa rasmi kwenye michuano ya Kombe la Mapinduzi kwa msimu 2024 kwa kichapo cha mabao 3-1.
Ni swala gumu sana ili kuelezeka kwa sababu uweledi wa mpira, kuheshimu mpira, tumekuwa Watanzania sasa hivi hatuheshimu mpira. Kwa sababu hatusemei Yanga kutoka ni tatizo, hapana. Ila tunachosemea ni kwamba namna tulivyouheshimu mchezo. Hatujaheshimu mchezo na hatujaheshimu mchezo wa mpira, kwa sababu kwa namna Yanga jinsi ilivyo, basi kuna watu wanaanza kujisahau ndani ya Yanga. Kwa maana ya kwamba kocha anaanza kuwazoea sana wana Yanga. Yaani ameanza mazoea kwa haraka sana. Injinia na yeye pia kuna wakati anasahau majukumu yake. Kwa sababu Ulaya tunaangalia, tunajifunza sisi kupitia Ulaya kwa sababu mipira imetoka Ulaya, kwa tunajifunza kupitia Ulaya. Saizi Ulaya ligi inaendelea, alafu kuna tunasema michuano mingi Ulaya inaendelea, kwa maana ya kwamba kuna ligi kuu, kuna FA, kuna Carabao, kuna Champions League, vyote hivyo vinaendelea. Na hauoni hata siku moja kuna wachezaji wanapumzika, kwa maana ya kwamba Yanga ilistahili kuwaleta wachezaji ambao hawapo kwenye timu zao za taifa na kuitumikia Yanga. Hatukumsajili mchezaji aje apumzike Yanga. Hatukumsajili mchezaji aje akae dana anazurura. Hatukumsajili mchezaji kwamba kila likizo ndogo aende nyumbani kwao akapumzike. Kama kocha yupo, mnaruhusuje wachezaji waende wakapumzike? Ni swala la utovu wa kuto kuheshimu mpira.
Ni swala la utovu kuto kuheshimu mpira. Jana Yanga wameondoshwa, kikosi ambacho wengi walikuwa wanakitarajia kwenye michuano hii kimekuwa ni tofauti. Watu hawajamuona Yao, hawajamuona Zizu mle ndani. Hawa wote hawapo kwenye majukumu ya timu ya taifa, lakini kocha Gamondi hajawajumuisha kwenye kikosi ambacho kilikuwa kinashindania kombe hili la Mapinduzi. Lakini kuna taarifa ambazo zilikuwa zinasemekana kwamba katika hatua ya robo fainali wachezaji hawa tayari wameitwa, Khalid Aucho, Yao pia na Zizu Zouzoua Pacome, lakini hawajaonekana na Yanga wameondolewa. Hii inaweza ikawa ni sababu ya Yanga kuondolewa, kutokuwa na kikosi cha wachezaji muhimu ambao wanaitumikia Yanga kwenye michuano mingine.
Siku moja nilikuwa naona mpira nikawa nawaambia watu huyu Robertinho hatomaliza muda mrefu ataondoka Simba kwa sababu haheshimu mchezo wa mpira. Na ndio hichi hichi Gamondi kitamtoa. Na sio kitamtoa yeye, hata baadhi ya viongozi wa Yanga wataondoka kwa sababu kuna wakati inabidi muheshimu mashabiki. Unajua wana Yanga sio sasa hivi wapiga kelele, lakini kimewauma. Yaani kimetuuma kwa asilimia kubwa. Kwa sababu Aucho hayupo timu ya taifa. Pacome hayupo timu ya taifa. Nani Sure Boy hayupo timu ya taifa. Yao hayupo timu ya taifa. Hawa wachezaji wanafanya nini? Na ukiangalia baadhi ya wachezaji hao nilokutajia viwango vyao wengine vimedrop, kama Yao aliyokuja sio Yao huyu anayeendelea kucheza. Ulitakiwa umpe nafasi kubwa ya kucheza. Sasa unamweka Yao bench, unataka acheze nani? Haya ni mashindano kama mashindano mengine. Yaani tusidanganyane kwamba hili ni kombe la kupita. Kwa hiyo mimi angalizo langu ninalotaka kumwambia Gamondi na uongozi wa Yanga, wasiizoee Yanga. Yanga haizoeleki. Ipo siku pataja patokee kitu ambacho wao hawajatarajia. Yanga haizoeleki. Yaani isifikie sehemu uone kwamba ni nyumbani kwako pale. Yaani uone kwamba hii ni familia yako. Hapana, Yanga haizoeleki. Yanga ina wana Yanga. Na wana Yanga tunavyotoka kwenye mashindano kama haya tunaumia kwa sababu hakuna mashindano ya kusema pale sisi hatushinde kwenda kucheza fainali. Unaweka wewe, ngoja nikwambie. Aya sasa Aucho yani mchezaji anacheza mechi 16 kwa msimu wote amecheza mechi 16. Unamwekaje? Anapumzika nini? Kuna wachezaji wanacheza mechi 30, 40, 60 na hapumziki. Wewe mechi 16 anapumzika nini? Kwa mwisho wa siku watuelewe sisi tunataka nini. Yule amesajiliwa aje aitumikie timu, sio kwenda kupumzika. Pale hamna guest share, yani pale sio sehemu ya starehe, pale ni sehemu ya kufanya kazi. Umeamua kufanya kazi, fanya kazi. Kama unataka kupumzika, omba wavunje mkataba, nenda nyumbani kwenu ukapumzike. Ila pale unatakiwa kucheza nini? Mpira. Sasa kinachotokea ni kwamba Gamondi anajisahau. Yaani mimi nakwambia Nabi alikuwa na uwezo mkubwa sana.
Wa kuelewa mashabiki wanataka nini. Mashabiki wa Yanga wanataka ushindi. Ni kweli mpira una mchezo wa kufungwa, kushinda na kusali. Lakini mwisho wa siku sio kama vile unaacha wachezaji, yani unajua, ngoja nikwambie kitu, Simba sio wapumbavu kupeleka kikosi chote cha ambacho hawapo timu ya taifa, wote wako pale. Uliona wale wametoka wametemwa kule timu ya taifa, moja kwa moja wakaingia kwenye mchezo. Wametemwa timu ya taifa, moja kwa moja wameingia kwenye mchezo. Kwa sababu watu wana nia na kile kitu. Kama unaanza kushindwa kuchukua Mapinduzi, wewe unafikiri utachukua klabu bingwa, utachukua ligi kuu? Kama Mapinduzi inaanza kushinda. Na hii dalili imeshaanza tokea tunacheza Ngao Hisani. Yaani ile Ngao ya Jamii ilivyo, nikasema hii ni dalili mbaya. Sasa ada Mapinduzi na una wachezaji muhimu. Yaani wewe unamweka mchezaji kwa sababu eti aje acheze nusu finali, nani alikwambia michezo ya namna hiyo? Kwa hiyo ina maana hujaheshimu hizi hatua zilizo kwa hao unacheza na watoto wako wadogo nyumbani. Wale nao ni wachezaji na wana wachezaji wazuri. Na mimi siku ile walivyocheza na Simba wakatoa sare, nikasema hao jamaa wana timu nzuri. Tactical, physically wako vizuri. Wana uwezo wa kucontrol mpira vizuri kwenye wana uwezo wa kufanya hata ukiangalia game waliocheza, ukiangalia game waliocheza na Simba, ile position ya kusema Simba iko juu ni uongo. Hizi position ndio ziangaliwe, wale jamaa walimiliki sana mpira na waliweza kufanya kitu kizuri sana. Kwa hiyo unatakiwa uangalie mazingira. Ukishaangalia game wanaocheza na mwenzio, basi iwekee serious. Hasa unafika na sasa hivi Yanga kuna watu wanatakiwa kuondoka sasa hivi, kama yule Mauya imefikia sehemu ni Godfather pale. Ndio mwenye umri mkubwa pale Yanga. Anapewa pasi, pasi haina movement yoyote, anafika na galagala anaanguka chini.
Lakini jana tumeuangalia mchezo vizuri. Goli la kwanza waliloruhusu Yanga ni makosa ya mabeki. Hii inaonyesha kwamba Gift Fred na wenzie sio mabeki bora ukitofautisha na Bakari Nondo Mwamnyeto, Baka na Dickson Job.
Ye ni kweli, ndio maana dogo kupata nafasi itakuwa ngumu Yanga. Na nisikufiche, kama wataenda kumng'ang'ania ni tatizo. Unajua mimi naangaliaga mpira, naangalia mchezaji mmoja mmoja nini anafanya na kwa muda gani. Gift ni mzuri akiwa na mpira. Sio mzuri kwenda kufanya movement ya kukaba mpira. Sio mchezaji huyo. Yaani sio mchezaji huyo kabisa. Kwa sababu naona vitu vingi anaviona kwa macho, yani anavichungulia, anachungulia kwa macho. Sio mchezaji mzuri wa kusema kwamba anaweza akafanya block nzuri kama wanazofanya wakina nani, wakina Mwamnyeto na mwenzie na wakina Baka, wakina Jobu. Wanafika. Gift lile goli liangalie. Liangalie mara mbili goli la kwanza lile. Mtu anawa Shehe, unafika sehemu unajiuliza sasa huyu naye walimsajili kwa sababu gani? Kwa sababu hajifunzi kwa wenzie, fika mguuni, angalia, bora hata iwe penati tuajue tukasema hii ni penati. Kulikoni kile alichokifanya, kwa sababu unafikia sehemu beki wa katikati, unafikia sehemu unaruhusu paka mtu anaingia ndani ya box. Huo ni uzembe wa kutosha.
Haya yamekuwa ni malalamiko sana, lakini katika michuano hii ya Mapinduzi huwa ni wakati wa mwalimu kuwatumia wale wachezaji ambao hawatumii, yani kuwapa nafasi waweze kuonyesha kile walichonacho, hasa katika michuano hii. Labda rotation ya mwalimu kuwatumia wachezaji ambao mara nyingi hawapati nafasi kwenye michuano ya kimataifa, ligi kuu na michuano mingine, inaweza ikampa tafsiri kwamba hakuna viwango kwa hawa wachezaji ambao wanatumia.
Viwango vipo, ila shida inakuja ni kwamba anatumia watu gani? Kwa mfano ngoja nikwambie, hizi Simba na Yanga ifike sehemu zituheshimu. Ndio maana nakwambia kuna sehemu siku unakuja ukuta kiongozi anavuliwa nguo bila pasipokuwa na utaratibu. Ifikie sehemu waheshimu mashabiki, waheshimu wanachama. Kwa sababu gani? Nikwambie kitu kimoja. Huyo Shwaboy apewi muda kwenye ligi. Saa hizi kwenye Mapinduzi tena hujampa muda. Unamaanisha nini? Kwenye ligi umpi muda, kwenye Mapinduzi umpi muda, unamaanisha nini? Aya. Gift sawa kacheza. Aya, tuna Pacome. Unajua unapotaka kuisize team au kusema unafanya rotation, lazima uisize katika mfumo ambao unastahili. Uwezi ukafanya rotation ya wachezaji 11 wote, ni ngumu. Yule Mkude tayari, yani Mkude mwili umefikia sehemu akili inataka, mwili unagoma. Gift yule nani yule Zawadi, mwili unataka, yani akili inataka, mwili unagoma. Gift bado kuwa beki mzuri, yani ni mtoto mdogo lakini sijui ni ana matatizo gani, yani anakaba kwa macho. Sasa ukifikia sehemu unakaba kwa macho, ina maana kwenye timu tuko nusu. Wewe unategemea vile vitoto viwili ndio vinaweza vikakaba, bado experience yao ni ndogo. Unatakiwa wewe dingi ndio uonyeshe kwamba mimi hapa sasa mimi ndo mkubwa, ngoja nionyeshe madogo ili madogo aige kwangu na wenyewe wakaze. Sasa kama wewe unakaba kwa macho, wale watoto watafanya nini?
Yote kwa yote, Yanga tayari wameshaondoshwa kwenye michuano ya Kombe la Mapinduzi kwa msimu wa 2024. Kipi ambacho una cha kuzungumza wewe, kwa sababu tayari wanasubiri tu kurejea ligi kuu, Kule kwenye kombe la mabingwa barani Afrika hatua ya makundi pia na FA ambayo inakaribia hivi karibuni kuanza.
Kikubwa nachotaka kukisema kwanza, wasifeli kwenye machaguzi ya wachezaji. Kwa mfano kama engineer asijidanganye, anatakiwa alete forward. Yaani asijidanganye, asiwe muongo, yaani asijidanganye peke yake, alete forward. Alikadhalika tuongezee namba 6. Inatakiwa iongezeke pale. Umeona bwana, beki ya kulia na kushoto sina shida nao. Kama Lomalisa jana amecheza kiwango cha ovyo, sasa sijui anaogopa vitu gani. Wewe umetoka kwenye majeraha, baadaye ndio ukaze vizuri ili mguu kae vizuri, unacheza mipira ya kitoto ya kizamani. Kikubwa nachotaka niwaambie, wasizoee Yanga. Yanga izoeleki. Wanatakiwa wafanye uweledi. Yaani jinsi walivyofanya uweledi wa mpira ndio wanatakiwa wauheshimu mpira. Mpira ukiuheshimu utakupa matokeo mazuri, ila mpira ukiudharau utakupa matokeo mabaya. Kwa hiyo kikubwa wanachotaka kufanya, kwa asilimia kubwa wanatakiwa waheshimu Yanga, wasizoee na waheshimu mchezo wa mpira.
Basi mimi nikushukuru kwa hilo kaka.
Ila tunaumia.
Ila
Tunaumia wana Yanga. Tunaumia mno. Tusema tunamna tumejifunza mpira lakini tunaumia.
basi hizo zimefika.
Haina shida mzee.